Kama kuna mwanaume anatoka kwenye jamii yenye mila zenye misimamo ni mimi. Hivi Wamasai mnawajua ninyi? Lakini nimekuja kujifunza, mikono hii haijawahi kukatika nilipoosha vyombo. Nilipomsaidia huyu mama kusonga ugali, haujaniondolea wanaume wangu. Nilipomsaidia, okay, basi wao wamefua hizo nguo, mimi nilipochukua nikaanza kuzinyoosha, hakujaniondolea chochote. Wanaume wa Kiafrika tunatoka kwenye tamaduni ambazo sisi ni wakufanyiwa tu, matokeo yake tunawalemea hawa watoto wa watu ndani ya nyumba, wanakuwa kama watumwa. Huyo mke hujapewa awe mtumwa, umepewa awe msaidizi wako. Na ndoa ni taasisi takatifu iliyoanzishwa na Mungu, ambayo Mungu anataka kwamba ndani yake tufurahie, ndani yake tupate utoshelevu ambao hatupati mahali pengine.